Ni wakati mwingine tena tunakutana kwa ajili ya kupeana baadhi ya taarifa ambazo zimekuwa zinazagaa hata pia mtandaoni. Ni lazima nigusie gusie kidogo sehemu ambayo watu wanakuwa wanazungumza ya kwao, kwa sababu sasa hivi ndani ya Tanzania kukiwa kimya sana basi utaona kuna baadhi ya watu wanaleta mambo, hasa pia mambo haya ambayo yanaletwa yanaweza yakawa yanamgusa mtu fulani au mtu fulani akawa huko alipo anaumia zaidi. Sasa siku ya jana ilisambaa video ya utupu ya dada mmoja ambaye alikuwa kidogo kakaa juu ya mwanaume, mwanaume anaendelea kufanya yake pale. Video hiyo ikamjumuisha kwamba huyo mwanadada ni Meena Ally, na wengi wao kutokana na mfanano ule waliamini kwamba huyu ni kweli ni Meena Ally. Ukitazama kwa umakini zaidi, ukiangalia angalia vizuri, basi utajua tu kwamba huyu kweli ni Meena Ally. Sasa kwa upande wa Meena Ally ameweza kufunguka baada ya video hiyo kusambaa. Amezungumza mambo mengi sana, hasa pia kwa wale ambao wamevujisha video hiyo, lakini pia mwanamke huyo sio yeye. Ndicho ambacho amezungumza Meena Ally, lakini pia ameshangaa kutokana na Watanzania namna ambavyo waliipokea video hiyo. Sasa mimi ni nukuu kwa kile ambacho amekiandika mtangazaji huyu kutoka ndani ya Clouds. Ameandika maneno mengi, ila itabidi tupite nayo kutokana na ni kitu ambacho kimewagusa watu wengi sana, hasa pia baada ya video hiyo kusambaa. Meena Ally kupitia kurasa zake za kijamii ameandika, taarifa: sio mimi. Awali ya yote ningependa kuwapa pole familia yangu, mashabiki, wafanyakazi wenzangu na wadau wangu kwa mshtuko wowote waliopata kutokana na kadhia hii. Kuna video ya utupu inasambazwa mitandaoni, inaonyesha msichana anayefanana na mimi na kuhusisha jina langu. Mimi Meena Ally ningependa kuwataarifu Watanzania wenzangu kuwa msichana aliyeko kwenye video hiyo sio mimi na sihusiki kabisa na maudhui hayo. Ni watu walioisambaza na kuandika jina langu. Kama raia, mfanyakazi na mdau wa kazi mbalimbali, naheshimu sheria ya nchi, brand yangu na muhimu zaidi utu wangu. Ninaandika haya kwa sababu si tu nafananishwa na msichana aliye katika video hiyo, bali pia kuna mahali kwenye video hiyo imeandikwa jina langu. Na wasii wa Tanzania wenzangu wasihusike katika kuisambaza hii video zaidi, kwani tayari nimeshaifungulia kesi na upelelezi unaendelea kumtafuta aliyesambaza na kuihusisha na jina langu na kampuni ninayofanya kazi CloudsFm. Nichukue nafasi hii pia kukemea vikali vitendo hivi vya udhalilishaji mtandaoni ambayo ni kinyume na sheria za nchi na utu wa binadamu. Sina shaka tutashirikiana na mamlaka husika kukamata wote waliohusika na kitendo hichi. Hayo ndiyo ambayo ameandika mwanadada Meena Ally baada ya kusema kwamba hiyo video ambayo inasambaza ni yeye. Yeye ameandika maneno mengi akiwa anasema kwamba sio yeye, na nadhani wengi ambao mmeitazama video hiyo mmeona vizuri kabisa, na sura pia mnaweza mkawa mmeiona na kusema kwamba sio yeye kutokana na yule mwanadada namna ambavyo alivyo. And kama ambavyo tunafahamu bwana, hii ndio Tanzania yetu. Kukiwa kimya lazima kuna kitu kitazushwa. Hayo ndiyo yaliyomo bwana. Mimi ninaitwa Chicharito. Kwa wewe ambaye bado hujaweza kusubscribe, kumbuka kwamba hapa ni sehemu sahihi pia ya kupata taarifa mbalimbali. Subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine.